Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorials for Life. Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza mziki kwa kutumia simu yako tu. Yaani kama unamiliki simu ya mkononi unaweza kutengeneza mziki na mziki huo ukawa ni poa. Ikumbuke, ngoja nikuonyeshe sample ya mziki ambao mimi nilishawahi kutengeneza kwa kutumia simu yangu tu, na of course ukawa ni mziki mzuri, na pia nishatengeneza mpaka video yake, na hizi zote nilitumia simu. So ukija hapa kwenye page yangu ya Facebook utakutana na video ambayo ni hii hapa. Ngoja nikuonyeshe, ziko video nyingi kidogo, lakini video yenyewe ambayo nimetengeneza ya mziki ipo huku chini.
Napata sikosi
Yes. Unaweza ona kwamba kuna mziki huu hapa ambao niliutengeneza enzi hizo. So ngoja ni play usikilize.
langu fungu, moyo wangu mweupe, sina machungu.
So unaanza hivi.
Mungu, dunia ni tamu na ishi bila majungu. Mkate napata sikosi na langu fungu, moyo wangu mweupe, sina machungu.
Yes, hii ni mziki ambao niliutengeneza kwa kutumia simu tu ya kwangu. Cha kwanza ambacho inabidi uwe nacho, inabidi uwe na beat. Beat utalipatia wapi? Unaweza ukatafuta beat YouTube, mabiti ya bure, yako mabiti ya bure mengi tu. So binafsi mimi nilikuwa na mabiti mengi mengi ambayo na nitakupatia mfano hivi leo. Kama hauna beat, basi unaweza ukaenda hata kwa producer ama unafahamu njia ya kutafuta mabiti. So baada ya hapo ukiwa na beat ushaliandaa tayari, labda tuseme mimi nitatumia ile beat hapa la up la hold up. Kwa hiyo nitalichukua nitalicopy then nitalihamishia hapa kwenye internal memory, nitakaa hapa. So beat langu ni hili hapa, limeandikwa hold up. Liko wapi lile beat? Hili hapa. Hili. So na play namna hii, umeona?
Tungejua.
So hili no, nimeplay beat lingine ni hili hapa, free beat hili hapa. Ngoja tutumie player nyingine, tutumie labda hiyo hapa, hii hapa. So hilo ndo beat ambalo ninalo na replay linasikika hivi. So beat ambalo mpaka sasa tunalo ndo lina play, ukiliplay unasikia linalia hivi. So hiyo ndo sauti ya beat. Kwa hiyo unachotakiwa kifanye, unafungua application ya kurekodia sauti. Manake kwenye simu yako kuna ile application ya sound recorder. Kwa hiyo ili sauti yako ionekane vizuri, isikike vizuri, inabidi uwe na application hii hapa ambayo imeandikwa HIQ hii hapa. Kwa hii ndo inachuja sauti ili isikike vizuri. Halafu utagusa kitufe cha kurekodi ambacho kipo hapa. Hiki hapa. Kile ambacho nitakushauri ni kwamba chukua simu nyingine, sawa? Ukichukua simu nyingine, rekodi hiyo sauti. Manake simu ya kwa mfano hii simu, labda kama una simu ya kwanza, simu ya kwanza utaweka beat, utakuwa na play beat, yani simu ile ya kwanza una play beat kama beat. Aha. Simu ya pili unakuwa unatumia kurekodia sauti. Umeelewa eh? Kwa hiyo beat unakuwa unalisikiliza kwenye simu ya kwanza, simu ya pili unatumia una rekodia sauti. Kwenye hii simu ya kwanza ambapo unaweka beat, nunua headphone au unaweza kutumia zile headphone za masikioni za kawaida tu, zile za kawaida headphone. Nunua, vaa, connect labda na Bluetooth kama ni za Bluetooth au kama ni za waya, vaa, lisikilize beat. Ukilisikiliza beat, maanake simu ya pili una rekodi, kwa kuwa lazima utakuwa ushaandika vina, si ndio? Maanake unakuwa una rekodi huku unasikiliza beat, huku una flow. Kwa mfano Ngoja sasa ni kuonyesha mimi jinsi nilivyo rekodi hapa. So na rekodi kama hivi. Nimesha rekodi, na baada ya kurekodi na ile wimbo wangu ambao nimerekodi hauna beat ni huu hapa.
Mambo vipi mabibi na mabwana, hivi sasa nimekuja kuchana, natokea jiji la Dar es Salaam na thamani ya juu kama gari la Hama.
Yes. Baada ya hapo, kwa hiyo huu ndio wimbo ambao nimerekodi, kwa hiyo nita rename, nitaandika labda tuseme nita rename, yani nitaupatia jina, nitaandika labda wimbo. Kisha nisome. Nishaandika wimbo napiga okay. So mpaka saa hizi na wimbo wangu ambao ni huu hapa na lile biti ambalo ninalo kwenye simu yangu. Kwa hiyo kama una simu yako una biti lako. Okay, baada hapo utafungua application ambayo itakusaidia kumix sasa. Sio lazima utumie application hii, lakini mimi naweza nikwambia kama kuna application nyingine nyingi lakini zina complications za kutosha. Bora utumie hii ambayo mimi nakuambia inaitwa Power Director hii hapa. Power Director ambayo mimi naitumia ni hii hapa. Kwa hiyo unafungua Power Director. Kama hauna Power Director, nitaacha link kwenye description hapo, utaenda kudownload hiyo Power Director. Na hii ambayo nakuonyesha sasa hizi. Kwa hiyo ukishafungua hii Power Director, utafungua sehemu imeandikwa New Project ambapo ni hapo. So unafungua New Project. Ukishafungua New Project, weka picha yoyote ile ambayo unaiweka. Yaani wewe weka kitu chochote kile hapo. Weka hapo, piga next. Baada ya hapo gusa sehemu imeandikwa audio. Umeona sehemu imeandikwa audio ipo hapa chini. So ngoja nikuonyeshe. Sehemu iliyoandikwa audio ni huku chini. Huku chini hapa. Hapa pameandikwa audio hapa hapa. So unagusa hapa palipoandikwa audio. Aha, unagusa sehemu imeandikwa music. Unagusa sehemu hapa juu pameandikwa my music. Hapa juu my music. Kwa unagusa my music. Alafu kwa hiyo inabidi ujue ile beat lako liko wapi. Lile beat langu lipo hapa palipoandikwa 0. Kwa hiyo unagusa hapa kwenye 0. Lile beat langu ndio hili hapa limeandikwa free beat, ni hili hapa. So nagusa free beat. Nina play eh. So baada ya hapo nikifika kwenye ile beat nikagundua kwamba ndio hili, nagusa hiki kimshale kimeandikwa jumlisha hapa. Kwa hiyo nagusa mara moja. Nitakuta kile kijumlisha changu nitakuta kimeenda kukaa huku. Huku chini. Umeona ndo huu wimbo, ndo beat nimeweka saa hizi. So nikiplay hapa utasikia inaimba. Yes. Kwa hiyo sasa baada ya hapa naenda kuchukua ule mziki wangu ambao nimeurekodi na kuongezea hapa hapa na add. Nitafuata tu zile zile, nitaenda sehemu imeandikwa music, sehemu imeandikwa audio, au hapa sehemu imeandikwa audio huku chini nitagusa audio, nitaenda sehemu imeandikwa music, alafu nitaenda sehemu, kwa sababu nimerekodi kwa kutumia recorder, nitaenda kwenye recorder kwa sababu ndio wimbo wangu ule upo. Kwa hiyo nitaenda kwenye recordings, alafu nitakuta ule wimbo wangu ambao nilisave imeandika wimbo ndio huu hapa, nagusa hapo wimbo.
Mambo vipi mabibi?
Nagusa neno plus. Utakuta moja kwa moja hapa zimekaa mbili hizi hapa, kuna juu beat, chini wimbo ambao nimeuadd. Kwa hiyo nikiplay zote zinaanza kuimba kwa mara moja. Sikiliza.
Mambo vipi mabibi na mabwana, hivi sasa nimekuja kuchana.
Sasa kazi yako wewe ni kuanza kuzilinganisha ili biti na wimbo ziendane, yaani biti na ulichoimba kiendane. Kwa hiyo labda kwa mfano kama ilikuwa namna hii, unaweza ukasogeza hii kasa hapa, uka split, ukagusa kitu kimeandikwa split. Kimeandikwa split kipo hapa chini. Umeona pameandikwa split hapa. Kwa hiyo unagusa split. Unafuta, unaangalia tu uwezekano wa biti lako na wimbo wako labda viendane, labda palipoanza biti na wewe uanze kuimba. Kwa hiyo unaigusa, una play, unasikiliza.
Mambo vipi mabibi?
Unaona hapana, unachukua unaisogeza mbele huko. Unatafuta sehemu ambapo biti na wimbo vinaendana. Kama hapa labda.
Mambo vipi?
Ehe, umeona bado kidogo, unasogeza mbele mpaka upate sehemu ambapo vitaendana.
Mabibi na mabwana, hivi sasa nimekuja kuchana.
Ehe, unaweza kuona inaanza kuendana kwa umbali. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kulinganisha mpaka uone sehemu inaendana kama hapa.
Mambo vipi mabibi na mabwana?
Yes. Kumbuka hapa juu pana beat. Ili beat unaweza ukiligusa, kwa mfano ukigusa neno, ukigusa hichi cha juu, utakuta imetokea kitu kimeandikwa volume hapa chini. Hapa. Kwa hiyo unagusa hapa, unaweza kupunguza sauti ya beat ili vocal zako zisikike vizuri. Kwa hiyo una play.
Hivi sasa nimekuja kuchana, natokea jiji la Dar es Salaam na
Umeona eh? So baada ya hapo tuseme labda unataka upunguze labda beat zaidi, hiyo inasikika kwa mbali zaidi.
Hivi sasa nimekuja kuchana.
Unaongeza, maana beat limekuwa halina sauti sana, unaongeza hadi hapa. Hadi hapa.
Natokea jiji la Dar es Salaam na thamani ya juu kama gari la Hama.
Yes. Sasa baada ya hapo tuchukulie labda wewe ndio umesema kwamba mpaka hapo mimi nimeshakamilisha na yani nimefanikiwa. Kwa hiyo utakuja uexport sasa huu wimbo. Una exportije? Una export kama video tu ya kawaida, maana yake hii ni video editor. Kwa hiyo utagusa kwanza, unachukua utagusa kidude kimeandikwa export ambacho kipo hapa juu. Hiki hapa kimeandikwa hiki hapa. Chagua export, unagusa mara moja hapo. Then utaenda hapa chini utaacha kama palivyo. Utagusa mahali pameandikwa produce hapa chini. Sasa imeandikwa produce hapa chini hapa. Kwa unagusa produce, unaacha kitu kihesabu hesabu hapo. Ikifika 100 maana yake umeshamaliza kutengeneza wimbo wako. So baada ya kuexport tayari una wimbo wako ambao upo kama video. Ukiplay utasikia unaimba.
Dar es Salaam na thamani ya juu kama gari la Hama. Mimi ndiyo mwamba, niko hapa.
Yes, kwa kuwa ilikuwa ni rafu hatuja wewe utatengeneza wimbo vizuri, utarekodi vizuri, utarekebisha vizuri. Moja kwa moja umeshafanikiwa kutengeneza wimbo wako, hujaenda studio wala hujaenda sehemu yote. Kwenye video inayokuja nitakuelekeza sasa jinsi ya kutengeneza sauti ionekane inang'aa, yani ionekane kama ile ya studio kabisa. Maana hapo utaenda kwenye internet, uta download application fulani hivi ambayo itarekebisha sauti yako, itakuwa yani utafikiri umetoka studio kabisa. Ni bure, kila kitu ni bure. Bwana, usahau kusubscribe kwa sababu maujanja kama haya ndio mimi nakupatiaga. Tukutane kwenye video ijayo. Bye.